Mtazamaji, kikundi cha Mungiki kutoka maeneo ya Mlima Kenya, ngome yake naibu rais Rigathi Gachagua, kimeweza kutuma ujumbe mkali wa onyo kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto. Yapita masaa machache tu baada ya Bwana Ruto kuweza kuwanyooshea kidole cha tishio kikundi hicho cha Mungiki, akiwa anasema kwamba serikali yake itaenda kutumia nguvu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuwaangamiza wote. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription tuweze kupashana yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Ukishapiga subscription ubonyeze kengele, utakuwa umejiandikia nafasi nzuri kabisa ya kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa. Na ewe ambaye umekwisha piga subscription, umeweza kurejea hapa kwenye kituo chako nambari 1 kuweza kupata updates na kurudishia ni shukurani za dhati kabisa. Tuweze kwenda kazi. Mtazamaji, unajua nashangaa na utawala ambao upo mamlakani, haswa wakati ambao wameanza kuwapiga vijembe pamoja na kuweza kuwapiga vita wale ambao waliweza kuwachagua katika uchaguzi uliopita. Bwana Rais William Samoei Ruto siku za hivi karibuni ameonekana kuweza kupiga kikundi cha Mungiki haswa wa Kikuyu ambao waliweza kumpigia kura. Amekuwa akiwapiga vita kabisa, haswa baada ya kikundi hichi cha Mungiki kuonekana kuegemea katika upande wa Azimio la Umoja wa Kenya. Unajua kikundi cha Mungiki, mtazamaji, ni kikundi tu cha vijana ambao tunaweza kusema kwamba wapo na nguvu zaidi kutoka Mlima Kenya, na wakiamua kusema kwamba ni hapa tunaelekea, ni hapo wanaelekea. Hivyo basi siku za hivi karibuni kikundi cha Mungiki ambacho kilikuwa kinaongozwa hapo awali na msimamizi wao ambaye ni Maina Njenga, hatujui sasa hivi wanaongozwa na nani, kiliweza kuonekana kikiwa kinakimbizana na maafisa wa polisi nje ya tume ya DCI upande wa Kiambu Road, kipindi ambapo Maina Njenga aliweza kutiwa mbaroni ama aliweza kujisalimisha kwenye afisi za DCI kuweza kuandikisha taarifa kwamba silaha aina ya bunduki pamoja na bangi ziliweza kupatikana nyumbani mwake. Vijana hao waliweza kujitokeza wakitaka Maina Njenga aweze kuachiliwa, kitu ambacho kiliweza kufanya serikali kuweza kumchukua Maina Njenga na kuweza kumwacha Nairobi CBD kwa kuweza kuhofia huenda furugu ikaweza kutokea. Tangia siku hiyo serikali ilipo notice kwamba kikundi cha Mungiki wanaegemea upande wa Azimio, serikali ya Bwana Zakayo imekuwa ikipiga vijana hao kutoka Mlima Kenya vita zaidi, haswa ikiwa inaonekana Bwana Ruto hataki upinzani mkali ambao utakuja kumpea pressure ya upinzani kutoka Mlima Kenya kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2027. Unajua siku ya tarehe 13 Juni mwaka 2023, kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto alikuwa upande wa Kirinyaga akifungua Kerugoya Referral Hospital, aliweza kutoa maneno makali kuelekea kwa kikundi cha Mungiki hapa nchini. Aliweza kusema kwamba serikali yake itaenda kutumia nguvu zaidi kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kukunja kunja kikundi cha Mungiki na kuweza kuhakikisha kwamba hakitapata nafasi hapa nchini. Kumbuka kwamba kikundi cha Mungiki bado inaonekana kwamba kinaongozwa naye Maina Njenga ambaye anaegemea haswa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya. Hivyo basi Bwana Ruto ameweza kuona kwamba ni upinzani mkali zaidi. Nikiweza kunukuu maneno ambayo Bwana Zakayo aliweza kuyasema upande wa Kerugoya, aliweza kusema kwamba we will not permit proscribed organizations. The opposition is attempting to convince us that they require the return of Mungiki group, that they should come and open a bank shop, that they should come to collect illegal taxes from residents and harass our women. Ruto made the statements. Unajua kipindi ambapo Bwana Zakayo anarejelea kwamba eti wakuje kufungua bangi shop, alikuwa anarejelea Bwana Maina Njenga ambaye bado kesi yake ipo mahakamani. Kipindi kile unajua waliweza kumwekea makosa kwamba aliweza kupatikana akiwa na bangi ya aina ya dhamana ya milioni 1. Umeona mtazamaji? Hivyo basi yeye ndiye alikuwa anarejelea moja kwa moja. Akaweza kusema kwamba atakuja kutumia nguvu zake zote kuweza kuhakikisha kwamba kikundi hichi cha Mungiki hakitaweza kupata nafasi hapa nchini. Kikundi cha Mungiki masaa machache tu baada ya Ruto kuweza kuongea maneno hayo, wameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba iwapo hawataweza kupewa uhuru wao wa kuweza kuchagua ule mrengo ambao wataegemea wa kisiasa, na iwapo serikali itaenda kutumia silaha pamoja na vyombo vya dola. Unajua vyombo vya dola vinajumlisha silaha kama vile bunduki, maafisa wa polisi hapa nchini, magari ya polisi. Na wamesema kwamba iwapo serikali itaenda kutumia vyombo vya dola kuweza kuwaharas, bila shaka nao wataenda kuanza vurugu hapa nchini. Umesikia? Wameweza kutuma onyo kali kuelekea kwa Zakayo. Na haya maneno mtazamaji yanaandamana vile vile naye mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ambaye aliweza kusema kwamba kile kikundi ambacho kiliweza kumchagua Ruto, iwapo Bwana Ruto hataenda kufanya kazi jinsi ambavyo wanataka, wataamua kumpiga vita. Kikundi cha Mungiki katika uchaguzi uliopita waliweza kumchagua Bwana Ruto. Na kikundi cha Mungiki niliweza kukueleza kinajumlisha vijana kutoka Mlima Kenya ambao waliweza kumchagua Bwana Ruto. Sasa hivi Bwana Ruto ameamua kuwapiga vita. Katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2013 17, kikundi cha Mungiki 13 pekee, kikundi cha Mungiki kilikuwa nyuma ya Raila. Lakini Bwana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akaenda akaketi nao akawaongelesha, wakakubaliana, kikakuja upande wake mwaka 2017 wakaweza kumchagua. Hivyo basi kuna mkataba fulani waliweza kuandikiana. Sasa hivi Bwana Zakayo hataki kusikia mambo kama hayo, kuweza kuketi chini na kuweza kuandikiana mkataba na kikundi cha Mungiki. Unajua ni kana kwamba Bwana Rigathi Gachagua naye anataka kusukuma kikundi cha Mungiki kisije kikapatikana kipindi ambapo yupo njiani kuweza kuhakikisha kwamba anaeka Mlima Kenya nyuma yake, yani uweze kumsupport na yeye aweze kuwa anaonekana kwamba yeye ndio kingpin wa Mlima Kenya. Baada ya kikundi cha Mungiki kuweza kutoa tamko kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto kwamba wanataka uhuru wa kuweza kuchagua ule mrengo ambao wanaegemea, na baada ya Bwana Ruto kuweza kurusha maneno makali kuelekea kwa Mungiki, watu mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kama vile Masaku Muthua aliweza kusema kwamba I blame Ruto kila siku anapoongea, hawa ni Wakikuyu waliokupea kura, sasa unawaita Mungiki. Kile ambacho nimeweza kukueleza, hawa ni vijana ambao waliweza kumpigia Bwana Ruto kura, sasa hivi ameweza kuwageuka na anasema kwamba wao ni kikundi cha Mungiki. Sylvester Saint Safantes Nzioka aliweza kusema kwamba government wants to justify extrajudicial killings of those openly opposed to it. They are repeating old scripts. Anasema kwamba serikali ni kana kwamba inajaribu kuweza kuua na kuweza kuangamiza wale ambao wanawapinga kiutawala, so ikiweza kuzingatiwa kwamba Bwana Rigathi Gachagua anatoka mlima wa Kenya, na akaweza kumalizia kusema kwamba serikali ni kama inataka kurudi kile kipindi cha Moi cha nyuma ambapo serikali ilikuwa inaangamiza wale ambao walikuwa wanawapinga. Je, maoni yako ni yepi baada ya Zakayo kutuma onyo kali kuelekea kwa Mungiki na Mungiki nao kuweza kujibu ujumbe wa Zakayo? Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8.